Kweli maisha yalianza kuingia doa. Siku moja wakati tukiwa tunarudi kutoka shule, mimi na kaka yangu, tulipokuwa tunakaribia kufika nyumbani, tulistushwa na umati mkubwa wa watu ambao walikuwa wamekusanyika nje ya nyumba yetu, wakionyesha kuwa na nyuso za huzuni. Ilikuwa ni hali ya mshangao kwa kweli. Ilinibidi nimuulize kaka yangu Gisla kwamba nyumbani kuna nini, hali ya kuwa wote tulikuwa tumetoka sehemu moja. Ukweli ni kwamba hakufahamu kilichokuwa kinaendelea.
Kwa hiyo mnarudi kutoka shule huko na kaka yako, mnafika nyumbani mnakuta watu wamejaa nyumbani.
Yeah.
Aha, ikawaje?
Kwa baada ya kuteremka kwenye ile basi la shule, tulikuwa tunashauriana kama twende nyumbani au la, kwani hali tulioiona ilifaa tupate na woga wa ajabu, sio siri. Na tukiwa bado tumepigwa na bumbuazi, tulimwona mama mmoja wa nyumba ya jirani ambaye tulizoea kumuita Mama Doto, akiwa anakuja mbio mbio mpaka pale ambapo tulikuwa tumesimama. Kwa hiyo tukawa bado tunajiuliza maswali mengi, na tulipomtazama usoni yule mama, macho yake yalikuwa mekundu sana, kuonyesha kwamba alikuwa amelia kwa muda mrefu.
Oh, huyu ni jirani yenu?
Ya, huyu Mama Doto ni jirani yetu.
Aha.
Kwa alipofika pale akatuambia, twendeni wanangu, nifateni. Akatupeleka mpaka nyumbani kwake akiwa ametushika mmoja mkono wa kushoto, mwingine wa kulia, na sisi tukiwa hatujui hili wala lile. Kwa hiyo ikatulazimu tu tumfate ili kuweza kuelewa kile ambacho kilikuwa kimejiri pale nyumbani kwetu.
Aha, ikawaje?
Kwa baada ya kufika kule nyumbani kwake, akatushika mabegani na kutuambia kwamba kuna matatizo yametokea nyumbani na kazi ya Mola haina makosa.
Aliwaambia ni matatizo gani?
Kiukweli kitu ambacho alianza nacho kutuambia ni kutaka kwanza tujikaze, kwamba kitu ambacho Mungu amekipanga hakuna binadamu anayeweza Kipangua.
kukipangua.
Kwa tukawa tunatazamana tukiwa bado hatujapata majibu ya ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini nilishindwa kujizuia, ikabidi nivunje ukimya na kumuuliza ni nini ambacho alikimaanisha hasa.
Akakujibu vipi?
Kiukweli jibu ambalo alinipatia yule mama sikulitarajia. Lilinivunja moyo. Akasema kwamba baba yetu alipata ajali mbaya akiwa kazini.
Nice.
Na kwa muda ambao tulikuwa tunazungumza, baba hatukuwa naye tena duniani.
Oh, habari mbaya kabisa. Pole sana, pole sana Eunice. Ikawaje sasa baada ya hapo?
Ukweli awali hatukuamini alichokuwa anakizungumza. Tukawa tunahisi labda tupo ndotoni. Tukatoka mbio mule ndani kwake, tukawa tunakimbilia nyumbani kwetu huku tukipiga mayowe ya nguvu. Tuliwapita watu wengi waliokuwa nje ya nyumba yetu ambao walijitahidi kutuzuia bila mafanikio. Kwa tulipofika pale tukaingia mpaka sebuleni ambapo tulishangaa kukuta vitu vyote vimetolewa na kutandikwa mazulia ambayo alikuwa amekaliwa na watu waliokuwa wanaomboleza.
Oh, pole sana. Aha, ikawaje?
Tulipoingia pale kwenye kona moja mule ndani, tulimwona mama akiwa ameshikiliwa na wanawake wenzake wengi, akiwa analia kwa uchungu, huku akilitaja jina la baba. Nilishindwa kujizuia.
Oh. Pole sana dada Eunice, jikaze. Ndugu msikilizaji, kama ulivyomsikia Eunice, amerejea nyumbani yeye na kaka yake na kukuta watu wamejaa nyumbani, na katika mazingira ambayo hakutegemea wanapewa taarifa kwamba baba yao mzee Ansbert amefariki dunia baada ya kupata ajali akiwa kazini.